Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, nikukaribishe tena kwa siku nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Bila shaka imepita siku moja toka utawala wa Bashar al-Assad ulipoanguka rasmi baada ya baraza la kundi la Hayat Tahrir Asham, baraza la mapinduzi, kutangaza rasmi kuchukua mji wa Damascus na kutangaza rasmi mwisho wa utawala wa Bashar al-Assad. Utawala ambao kwa utawala wa Bashar al-Assad mwenyewe umedumu takriban miaka 24 baada ya kuingia madarakani takriban kwenye mwaka 2000. Katika hatua za mwanzo baada ya utawala kuanguka, aliyekuwa waziri mkuu Muhammad Ghazi al-Jalali alitangaza kwamba yuko tayari kuhamisha mamlaka kutoka katika serikali iliyoangushwa ya Bashar al-Assad na kupeleka kwenye serikali mpya ambayo itakayokuwa chini ya Hayat Tahrir Asham. Hatua hii inazingatiwa kwamba ni hatua muhimu kutokana na maelekezo ambayo yalikuwa yameachwa na Bashar al-Assad kabla ya kuondoka kuelekea katika nchi ya Urusi, pamoja na kwamba taarifa nyingi za mwanzo zilikuwa ni taarifa za kutatanisha za kwamba Bashar al-Assad yuko wapi. Taarifa za mwanzo zilikuwa zinaonyesha ameelekea Abu Dhabi, lakini taarifa zingine zilikuwa zinaonekana kwamba ameondoka na ndege yenye usajili namba ILT76, ambayo inaonekana kwamba ndege hiyo kama ilivyoripoti Reuters ni ndege ambayo ilikuwa imeanguka. Kwa hiyo taarifa zingine zilikuwa zinaonyesha kwamba Bashar al-Assad huenda akawa amefariki, lakini taarifa zingine zilikuwa zinaonekana kwamba amechukuliwa na ndege ya Urusi Ilyushin kuelekea katika bezi ya Khmeimim inayopatikana katika mji wa Latakia upande wa magharibi mwa nchi ya Urusi, maeneo ambayo yanapakana hasa na bahari ya Mediterania. Lakini kwa taarifa iliyokuwa rasmi, Bashar al-Assad kwa sasa yupo katika nchi ya Urusi. Mjadala wa sasa hivi si kwamba serikali ya Bashar al-Assad itaangushwa ama haitaangushwa. Mjadala wa sasa hivi ni kwamba kipi kinachofuata baada ya serikali ya Bashar al-Assad kuangushwa. Yako matukio kadhaa ambayo yamejitokeza baada ya serikali ya Bashar al-Assad kuangushwa. Tukio la kwanza ni tukio la nchi ya Marekani kufanya mashambulizi kutoka katika Central Command yake ya Al-Udeid inayopatikana katika nchi ya Qatar, kushambulia ndani ya nchi ya Syria kwa takriban attacks 75 mpaka 76. Na hii inatokana na report iliyotolewa na Michael Kurilla ambaye ni commander in chief wa base ya Marekani katika Central Command ya maeneo ya Mashariki ya Kati katika base ya Al-Udeid. Lakini vile vile nchi ya Israel imefanya mashambulizi takriban 25 katika baadhi ya maeneo ndani ya Syria. Ukiachilia mbali hapo, ni tangazo lililotolewa na Benjamin Netanyahu la Israel kutangaza kwamba mkataba au makubaliano yaliyokuwa baina ya nchi ya Israeli na nchi ya Syria kuhusiana na eneo linalopatikana mpakani mwa Golan Heights au muinuko wa Golan baina yake na nchi ya Syria, makubaliano ambayo yaliingiwa takriban mwaka 74 baina ya aliyekuwa rais wa nchi ya Syria baba yake Bashar al-Assad, Hafidh al-Assad, na aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya Israel kwa kipindi hicho. Makubaliano ambayo yamedumu kwa takriban miaka 50, lakini baada tu ya kuangushwa kwa utawala wa Bashar al-Assad, Benjamin Netanyahu ametangaza rasmi kwamba nchi ya Israel maana yake haitakuwa katika makubaliano hayo. Na ukiachilia mbali hapo, ametoa oda kwa jeshi la Israel kuenda kuchukua hayo maeneo ambayo yalikuwa yanazingatiwa kama ni de-escalation zone, kama ni maeneo ambayo hayaruhusiwi jeshi kuingia au kufanyika kwa mapigano ya namna yoyote, akitoa hoja kwamba jeshi la Syria limeondoka katika maeneo yake ambayo ilikuwa ni sehemu ya makubaliano. Kwa hivyo wameagiza jeshi la Israel kwenda ku take over sehemu ya ardhi ambayo ilikuwa ni sehemu ya makubaliano. Lakini ukiachilia mbali hapo, pamefanyika kikao au mazungumzo baina ya waziri wa ulinzi wa nchi ya Marekani pamoja na waziri wa ulinzi wa nchi ya Uturuki kujadili kuhusiana na hali inayoendelea katika nchi ya Syria. Lakini ujumbe muhimu katika majadiliano yao ilikuwa ni message iliyotolewa na Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa nchi ya Marekani, kwamba tunasikiliza mazungumzo yanayotolewa na kundi la Hayat Tahrir Asham, lakini ukiachilia mbali hapo, tunafuatilia vitendo vinavyoendelea katika medani ya ardhi ya nchi ya Syria.
Statement ya namna hii ambayo imetolewa na Lloyd Austin kumfahamisha Yasir Gula ambaye ni waziri wa ulinzi wa nchi ya Uturuki ni taarifa ambayo tunaweza tukaichukua katika uzito wa namna yake. Cha kwanza ni taarifa yake kwamba wanaendelea kufuatilia mazungumzo yanayozungumzwa na kundi la Hayat Tahrir Asham ambao kwa sasa hivi ndio linaelekea ku take over office ya rais wa nchi ya Syria, lakini vile vile wanaendelea kufuatilia vitendo vya kundi husika katika ardhi ya nchi ya Syria. Hili linatupa shaka kuhusiana na imani ya nchi ya Marekani kwa kundi la Hayat Tahrir Asham, ukizingatia kwamba ndio kundi ambalo limechukua sasa hivi mamlaka au limeweza kufanya mapinduzi katika nchi ya Syria, lakini ni kundi ambalo linasapotiwa na nchi ya Uturuki. Statement ya namna hii inaweza ikatupa shaka ya imani ya nchi ya Marekani katika kundi husika. Lakini ukiachilia mbali hapo, vile vile katika kauli ambayo ilitolewa na kiongozi wa Central Command ya Marekani katika sehemu ya Al-Hudayd, Michael Kurilla, kwamba kundi lolote litakaloshirikiana na kundi la Islamic State, maana yake ni kwamba Marekani wanaweza wakachukua hatua dhidi ya kundi hilo. Statement kama hiyo vile vile imezungumzwa na Joe Biden, na statement kama hiyo vile vile imezungumzwa na Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa nchi ya Marekani. Hii ni kuonyesha kwamba ni kama kuna coordination ya mazungumzo kuhusiana na kundi ambalo halipo katika ile medani ya kuchukua utawala katika nchi ya Syria, lakini limekuwa likizungumzwa kundi la Islamic State, kiasi cha kuhofisha kwamba kuna uwezekano mkubwa baada ya Hayat Tahrir Asham kuchukua au kuweza kufanya mapinduzi katika nchi ya Syria, inawezekana kuna movement nyingine itakayokuja kwa jina la Islamic State. Lakini vile vile nchi ya Israel imefanya mashambulizi katika baadhi ya maeneo muhimu, maeneo ambayo actually ni Air Force Base, katika base ambazo za anga katika nchi ya Syria, lakini vile vile katika sehemu zingine ambazo zinakusanya intelligent units au sehemu fulani fulani za jeshi katika nchi ya Syria. Kushambulia maeneo hayo kunaashiria kwamba imani ya Israel pia kwa kundi la Hayat Tahrir Asham inawezekana ikawa ni ndogo kiasi ambacho cha kuhofia kwamba kundi husika kwenda kuinteract au kwenda kuingiliana na sehemu ya silaha au sehemu ya system fulani fulani za kiusalama ambayo inawezekana zikawa ni very sensitive, inawezekana zikawa ni muhimu. Kwa hivyo inaonekana kwamba movement ya kushambulia katika maeneo husika inawezekana ikawa inaonyesha imani ya nchi ya Israel pia kwa kundi la Hayat Tahrir Asham sio kubwa ya kiwango hicho. Lakini kuna jambo lingine ambalo limejitokeza kuanzia siku ya jana. Jeshi la Syria National Army, moja katika kikundi ambacho kinasapotiana na kundi la Hayat Tahrir Asham ambao kwa sasa hivi limeweza kuiangusha serikali ya Bashar al-Assad, lilifanya mashambulizi katika eneo la Manbij. Eneo la Manbij ni eneo ambalo actually linasimamiwa na watu jamii ya Wakurdi, na Wakurdi walipokuwa wameshika maeneo ya Aleppo na kuyaacha kwa Hayat Tahrir Asham, walionekana wameelekea katika maeneo ya Manbij. Kwa hivyo mashambulizi yaliyofanyika katika eneo la Manbij kutokana na kundi la Syria National Army linaweza likatupa tafsiri nyingine ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kundi la Hayat Tahrir Asham na vikundi ambavyo vinaunga mkono juhudi au harakati za Hayat Tahrir Asham inawezekana vikao vinaendelea na baadhi ya harakati kuhakikisha kwamba Syria inabaki chini ya utawala mmoja, na ndio maana wamevamia katika eneo la Manbij. Lakini bado pamekuwa kuna maswali mengi yanaulizwa kuhusiana na mustakbal wa jamii ya Wakurdi. Wakurdi ambao wanamiliki takriban asilimia 25 mpaka 30 ya nchi ya Syria. Maana yake wanamiliki maeneo ya Raqqa, wanamiliki maeneo ya Hasaka na wanamiliki maeneo ya Deir ez-Zor. Maeneo ambayo yana utajiri mkubwa wa mafuta kiasi ambacho Marekani amejikita sana katika maeneo hayo na kuwaunga mkono walioweza kudhibiti maeneo hayo ambao actually ni watu wa jamii ya Wakurdi. Kwa kuzingatia kwamba serikali iliyoingia madarakani hivi sasa kuna uwezekano mkubwa ikawa inahitaji fedha hizi ili kuweza kuendesha serikali ambayo wanakwenda kuiunda, kuna uwezekano mkubwa sehemu ya Wakurdi vile vile ikalazimika kurudishwa katika utawala wa Hayat Tahrir Asham. Hili ni jambo ambalo kwa hakika linaonekana, na ikiwa itakuwa hivyo, kinachotupa shaka ni mwitikio wa nchi ya Marekani, kwa kuzingatia Marekani amekuwa mnufaika mkubwa katika maeneo yanayomilikiwa na jamii ya Wakurdi, maeneo kama hayo ya Raqqa, maeneo kama ya Hasaka na maeneo ya Deir ez-Zor. Lakini jambo lingine ambalo linaonekana kwamba ni sehemu ya yale ambayo ya kutazama kwa makini Ni mustakbal wa nchi kama Urusi ndani ya nchi ya Syria. Katika mahojiano ya leo, rais wa nchi ya Uturuki Recep Tayyip Erdogan, katika mambo aliyozungumza, alizungumza kwamba katika dunia wamebaki viongozi wawili. Viongozi hao ni Recep Tayyip Erdogan na Vladimir Putin. Hao ndio viongozi hasa katika dunia waliobakia. Na pamoja na kutoa statement ya namna hiyo, movement iliyofanyika kwa upande mmoja mwingine ilikuwa haina manufaa ya moja kwa moja kwa nchi ya Urusi. Lakini mpaka sasa hivi inaonekana kwamba bezi za Urusi hasa zinazopatikana katika miji kama Latakia na miji inayopatikana katika upande wa bahari ya Mediterranean, bezi zipo kama zilivyo, pamoja na kwamba kuna taarifa za mwanzo za kuonyesha kwamba kuna baadhi ya vitu vimeondoshwa. Kwa mfano baadhi ya zile submarine nyambizi zimeondoshwa na baadhi ya meli za kivita zimeondoshwa. Lakini kwa statement iliyotolewa na Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi, ilikuwa ni kwamba movement ya logistic fulani fulani katika bezi ambazo zinapatikana katika miji ya Tartus na miji ya Latakia ilikuwa ni kwa sababu ya mazoezi ya kijeshi yalikuwa yanafanyika katika bahari ya Mediterranean, na hii tulizungumza kwa takriban siku 5 zimepita toka tulipotoa taarifa ya mazoezi ya kijeshi ya nchi ya Urusi katika sehemu ya bahari ya Mediterranean. Kwa hivyo kuendelea kubaki kwa baadhi ya logistic za nchi ya Urusi katika pwani ya Syria kwa upande wa Mediterranean inaakisi kwamba kuna uwezekano mkubwa kuna mazungumzo ya nyuma ya pazia baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Uturuki. Kwa hivyo kadri movement inavyozidi kwenda, kuna aina fulani ya picha ambayo inapatikana, wakati mwingine inakuwa inatupa shaka. Inatupa shaka kuhusiana na uaminifu wa nchi ambazo zinaizunguka nchi ya Uturuki au uaminifu wa nchi ambazo inawezekana tulikuwa tunaamini kwamba zimeshirikiana na nchi ya Uturuki, lakini mwenendo unavyozidi kwenda, wakati mwingine tunahisi kwamba huenda pakawa kuna movement nyingine chini ambayo inawezekana watu wengi tukao hatuifahamu. Kauli iliyotolewa na Marekani kuhusiana na kuiambia nchi ya Uturuki, kumwambia waziri wa nchi ya Uturuki Yasir Gala kwamba wanaendelea kufuatilia mwenendo wa kundi husika, maneno yao na vitendo vyao. Lakini ukiachilia mbali hapo, kuna mashambulizi takriban 75 yamefanywa na nchi ya Marekani. At the same time, wakati huo huo, kuna kauli ambazo zinatoka za kuhofisha kwamba kundi lolote lisishirikiane na kundi la Islamic State. Wakati huo huo, nchi ya Israel imefanya mashambulizi pia katika nchi ya Syria, katika baadhi ya senta za kijeshi takriban mashambulizi takriban 25. Ukichukua 75 ya Marekani, ukichukua na 25, maana yake yanakuwa takriban mashambulizi 100. Lakini vile vile ukichukua movement ya jeshi la Syria kwamba lilikuwa linaacha wapiganaji au wa kundi la Hayat Tahrir Asham waweze kumove kwa urahisi mpaka kwenda kuchukua mji wa Damascus. Na wakati huo pia Bashar al-Assad akiwa ameacha message kwamba msifanye resistance ya namna yoyote ambayo itapelekea majority ya watu waweze kuanguka. Tuna shaka kwamba kuna uwezekano mkubwa, ukiashiria mbali kile tulichokuwa tunakijua kwamba nchi ya Uturuki katika movement hii inashirikiana na nchi kama ya Marekani, inashirikiana na nchi kama ya Israel. Tuna shaka kwamba kuna uwezekano mkubwa movement iliyochukuliwa na nchi ya Uturuki ilikuwa ni counter move, ilikuwa ni movement ya kutangulia baadhi ya movement ambayo inaonekana ilikuwa zimeandaliwa labda na nchi kama ya Israel na nchi kama Marekani. Na kama itakuwa hivyo, basi kuna uwezekano mkubwa movement iliyofanywa na nchi ya Uturuki ikawa kwa upande mmoja au mwingine ina baadhi ya makubaliano nyuma na nchi kama ya Urusi, kiasi ambacho bezi za nchi ya Urusi zinaonekana bado zipo kama zilivyo, na hasa bezi kubwa kama bezi ya Khmeimim inayopatikana katika mji wa Latakia na bezi inayopatikana katika mji wa Tartus. Kwa hiyo yako mambo mengi ya kuendelea kufuatilia kwa kuzingatia kwamba mapinduzi yaliyofanyika ni mapinduzi mapya, na kiasi cha kuanza kuona au kutaraji kuona kwamba mapinduzi yaliyofanyika yatakuwa ni mapinduzi ya kuondoa kile kilichokuwa inaonekana kama ukoloni wa serikali ya Bashar al-Assad, au yatakuwa ni mapinduzi ambayo yatakuja kumaliza uhuru rasmi wa nchi ya Syria, kuzingatia kwamba bado kuna amri zimeanza kutolewa na nchi ya Israel katika miji kama ya Fortain na katika miji kama ya Al-Hamadia kwamba wananchi hawatakiwi kutoka miji ambayo inapatikana kusini inayokaribiana na sehemu ya Golan Heights. Baadhi ya wananchi wa Syria wamekuwa wakipewa maelekezo kuanzia leo hii asubuhi Kwamba wasitoke katika miji yao kwa sababu kuna mapigano ambayo yanaendelea. Lakini hoja hizo hazitolewi hata na nchi ya Syria, bali zinatolewa na nchi ya Israel. Kwa hivyo bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kuangalia ili kuweza kuona kwamba mapinduzi yaliyofanyika yatakuwa na natija kiasi gani katika nchi ya Syria. Ni kuombe uendelee kutoa support yetu katika namba yetu ya Yas, lakini vile vile ni kuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.